Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيده وتخويف وتهديده لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. معاشر السعادة، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu wa Kiislamu, chukue fursa hii adhim na wakati huu muhimu sana nipate kuelezea kalma wajiz, nizungumzie maneno machache yenye kufahamika. Mbele yenu tumerudi tena katika kliniki ya Bwana Mtume Muhammad, ai Saidaliyatur Rahman, famasi ya Mwenyezi Mungu, chemistry ya Allah Jalla Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tada'u ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa wa fihi dawa. Waislamu tunafahamu ndege hawezi kuruka hewani mpaka awe na mbawa mbili. Akiwa na ubawa mmoja hata watoto watamchezea, lakini akiwa na mbawa mbili hata we mtu mzima kumkamata ni shida. Uislamu una janahan, mush janaha wahid. Uislamu una mbawa mbili, atib wa taalim. Uislamu automatically yake una sifa ya kutibu na una sifa ya kusomesha, kilahuma, vitu viwili muhimu hivi vinaenda pamoja, shay'an muhimman mutabayyinan. Hivi ndo tulivyopokea Uislamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, akaurithisha ulama, mpaka wanawachuoni wakasema ukiishi mji kama hakuna mwalimu wa kukusomesha fanya hijra. Miongoni mwa vitu vinavyokupasa wewe ufanye kuhama Muislamu ni pahala ukiishi hakuna mazingira ya ilmu, na ndio maana Mtume akasema uthulubu ilmi walau bisini, itafuteni elimu japo nchi za mbali. Au huko kutafuta ilmu faridhatun, baadhi ya hadithi nyingine faridhatun, Kiswahili ni kidogo na Kiarabu kina upana wake. Hiyo faridhatun yote hapo kwa kufasiri kifupi fupi ni lazima mno, ndo tutaenda na sawa sawa. Ala kulli muslimin wa muslimatin, istiala juu ya Muislamu mwanaume na mwanamke elimu. Na hadithi nyingine akasema alilmu dhalatal mu'min, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata huwa ahaqu biha, kwa thamani yoyote akikamate na yeye ndo mwenyewe. Kwa hiyo ukihama mji hakuna mwalimu, ukiishi mji hakuna mwalimu, fanya hijra kwa haraka. Lakini pia wakasema kwa statement hiyo hiyo, pia ukikaa mji hakuna daktari wa kukutibu, pia fanya haraka uhame. Na wakatoa maonyo, kama utamkosea adabu mwalimu, vumilia ujinga uliokuwa nao, na ukimkosea adabu daktari, vumilia maradhi uliokuwa nayo. Sasa Uislamu jinsi ulivyo, Mtume ametuletea tuwe wasomi mno, wajuzi katika mgongo wa ardhi, lakini si wajuzi tu, pia tuwe tuna sifa ya kujitibu miili yetu, kwa sababu sisi tunaugua, japokuwa kuugua ni sehemu ya ibada. Kuugua ni sehemu ya ibada. Sasa elimu iliyokusudiwa tufahamu mengi, miongoni mwayo kuna dawa kwa ajili ya roho zetu, lakini pia kuna dawa kwa ajili ya miili yetu. So miili ikiimarika itakuwa vizuri kufanya ibada sawa sawa.
Leo kuna dawa za aina tatu insha Allah nitazielezea, na dawa hizi tutazithibitisha katika athar, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Nimetanguliza hadithi yake ikisema tadau, babu istifaali, hiyo ni amri. Tadau tena imekuja kwa jamu mudhakkar salim, sawa na muannath salim anaingia, kwa sababu hapo kuna utatu umeshaingia ndani yake. Kwa hiyo tadau ni amri ya wanawake na wanaume, tibianeni, ganguaneni, fanyianeni uganga. Tadau ya ibadallah, enyi waja wa Allah, fa inna Allah, fa ufasihu, nun ya tawqid, hakika yeye Allah lam yazal, lamul fi'l, lam yazal daan, hakutelemsha sumu, hakutelemsha ugonjwa, illa fihi dawaun, ay illa fihi shifaun, katika hadithi nyingine, isipokuwa kila ugonjwa una tiba yake. Tutajuaje maradhi haya yana tiba? Basi Bwana Mtume Muhammad hajaacha kheri yoyote isipokuwa akatubainishia. Leo nataka nizungumzie sekta moja muhimu sana, na hii inaitwa alwizaratu ad-dakhiliya, wizara ya mambo ya ndani. Na kama nilivyokwisha kusema, itakuwa ni kalma tawajiz, ni kwa kifupi, bila ikhtisar, ili nisikuchoshe na hata wewe usinichoshe. Nazungumzia ndani ya mahusiano katika tendo la ndoa kwa pande zote, kina baba na kina mama. Matatizo ya kina baba leo 99% leo yamekuwa makubwa kuhusiana na ndani. Matatizo yao kina baba yako ya aina mbili. Ukimsikia mtu akikwambia ana udhaifu wa tendo, ima anafanya haraka sana kufanya lile tendo, hakawii, kuku amesingiziwa, au anakawia lakini hawezi kurudia tena. Kwa hiyo kuna mwingine kile kituo hufika haraka sana. Hili ni tatizo. Kwa hiyo ukimsikia mtu hayuko imara, ni kwamba kile kituo hushuka kabla hajafika hata kituoni, na hili ni kosa moja kubwa kiasi ambacho upande wa pili mtu hawezi kuridhika. Na hata Bwana Mtume akasema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri nyumbani kwa mke wake, na mimi ni zaidi ya hivyo. Hata ile hadithi ilivyosema, ya maashara shabab, enyi kusanyiko la vijana, man istataa minkumul baata falyatazawaje, atakayekuwa na istitaa. Istitaa, ulama baadhi kufasiri wakasema si uwezo tu wa kipesa. Man istataa minkumul baata, albaata fi'liyan ay amaliyan, wanasema baata alokuwa na uwezo wa kumtumia mke wake basi na aoe, falyatazawwaj. Sasa hii haitakuwa fau fasihi, itakuwa ni fau talab. Kwa haraka sana afanye haraka aoe yule ambaye atakuwa na istitaa na baata na ule uwezo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni khunsa mushkil, hafai kuoa. Kuna mtu ni irbatun min arrijal, hana tatizo lolote, lakini hana hamu katika maumbile. Tumewaona katika fikiha, hafai kuona. Qur'ani imeshamtaja irbatun min arrijal. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo hili ni tukufu sana, na jambo hili likienda vibaya, ndoa kuvunjwa ni halali, na imethibiti zama za Bwana Mtume. Alikuwepo binti kaolewa, kaozeshwa na Mtume, bwana kadai mke, lakini yule mwanamke siku kadhaa akamfuata Mtume, ambaye ya Rasulullah, yule fulana katazawaja bia, alinioa mimi, lakini hana kitu yule, hajiwezi, sijui kwa nini aliniolea nini. Bwana Mtume alimwambia taliqha, mpe talaka huyu binti, humwezi huyu binti. Amir al-Mu'minin Umar alitoa sheria baada ya kuzunguka siku hizo mtaani kidogo, akasikia kelele. Maanake haya mambo ya sungusungu haya, nisikilizeni vizuri Waislamu, haya mambo ya sungusungu aliyaanza Bwana Mtume Muhammad. Kana yatufu Umar, alikuwa akizunguka Umar, katuma askari wake anaangalia usalama wa miji, akasikia huko kwenye kijumba, tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu falaula hidharu llahi la shay'in mithlahu la zu'ziya hadha as-sarir min jawanibuhu.
Maneno kama ya kishairi, tatawala hadha al-layl, e bwana, usiku wa leo mrefu hakuchi na hata simpati mtu wa kucheza naye usiku. Sauti ya mwanamke tena mzee. Falaula hidharullah, ingekuwa sio kumwogopa huyo Mungu basi la zuzia hadha sarir min jawanibah, kitanda changu kingecheza chakacha leo na kingevunjika wallah, kutokamana na yule mpenzi nilokuwa naye. Omar kusikia maneno haya ya kifedhuli, mtu atangaza kuvunja kitanda usiku huu tena mwanamke. Omar akagonga mlango. Bibi akauliza, mani tariq, nani huyo? Ambia la, usiulize nani, Umar ibn al-Khattab. Aradti sua, unataka ufanye uchafu ni kutia upanga, unaongea maneno kama haya? Ambia maadha Allah, najikinga kwa Allah. Umar, agharabtu zawji mundhu ashhurin ya khalifata rasulillah, namkumbuka mume wangu mwaka mzima umempeleka sabili la hizo sabili la gani hizo Umar, hata mtume hajafanya. Allah, mwaka mzima umempeleka sabili la le ya Umar, agharabtu zawji, nimemkumbuka sana babu yako, na huyo ndo namkusudia, nimekaa na hamu mimi, kwa sababu mwanamke haipiti mwezi wa Islamu anahisi hamu ya kufanya tendo la jimai mara 5 mpaka mara 7, biaqali mara 3, na hapo utakuta kifua chake kikifura na hasira zikawa zinamzidi mwanamke. Ukimwona mwanamke hasira na machunishi usoni na ile sauti inaanza kukwangua haitoki vizuri, ujue tarehe zimefika, kwa sababu yeye ni binadamu. Ingekuwa ni mnyama kama ng'ombe, basi ndo pale aanza kulia mo mo, na huanza kupanda wale ng'ombe wenzi wake. Watu husema huyu anataka dume huyu, na usiku hamlali analia mo mo, na mkimpeleka kwa dume, alhamdulillah. Hivyo ndo ilivyo ndugu yangu Muislamu, kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki. Airuni adhanan saghiyan quluban khasha, nipe masikio ya moyo utapata faida, iwe kwako na hata kwangu mpaka siku ya Kiyama. Umar akamwambia, fa amliki alaiki nafsaki ya umma ya jaddati, basi inshallah stahamili kidogo, wacha nitamwita mumeo arudi leo leo ili mje kupata kuvunja kitanda hicho. Akaenda Umar mpaka kwa binti yake Hafsa, akaambia, ya bintaya, ewe binti yangu, nimekuja kukuuliza masali. Kam tashtaqu almar'ati ma'a zawjaha, ay ma'a zawjaha, ni muda gani mwanamke ana uwezo kukaa mbali bila kukaa na mume wake? Hafsa akajisikia vibaya, baba ananiulizaje maneno kama haya, tena baba mzazi. Fakhafadhat ra'saha wastahiyat, akainamisha kichwa chake na akajisikia vibaya. Umar akamwambia, inna Allaha la yastahi min alhaq, Mungu haoni haya na mambo ya haki. Hii ni fikihi nzito na fikihi ni robo tatu ya Uislamu, nieleze. Fasharat biyadiha, akaashiria kwa mkono wake, thalatha shahr imma shahran imma thalathat ashhur imma fa arba'ata ashhur. Akasema anaweza akakaa mbali na mumewe mwezi mzima, lakini huo mwezi unaidhoofisha subra yake. Allah. Pia anaweza akapigwa miezi miwili mwanamke, lakini hiyo miezi miwili unaweza ukamletea athari ya afya. Jamani, haya mambo makubwa haya. Dini kubwa nyumbani. So ipo kauli ya Imamu Shafi, mwanamke akiwa lam tujamiaha, hukumtumia mkeo siku 4 hakupata ile haja, basi ile akili yake huwa inabadilika, mwanamke inaharibika, na ndo mara nyingi hupata ugonjwa wa kucheka. Na akimchekea puani yule mwenzie ambaye hakufanyiwa jambo hilo, wanacheka, basi ukasikia sehemu kuna wanawake wacheka tu maradhi hayo. Haya mambo yana hatari kweli kweli. Kuna watu wako bize sana na kazi zake, hana haja ya mke, hana haja ya chochote. Miezi mitatu mwanamke analalamika, mume wangu hajanigusa. Mnakaaje bila kupita siku hizo? Hii dini kubwa hii. Ima miezi mitatu, lakini miezi mitatu lolote linaweza likatokea. Fa illa arba'ata ashhur, lakini pia anaweza akajitahidi kwa dhiki na shida, hamna jinsi, basi akakaa miezi 4 bila kutumiwa mwanamke huyu.
Na ndio maana hakuna eda zaidi ya miezi 4. Ikizidi hapo anaweza sasa akawa chizi kabisa mwanamke. Na ndio maana mwanamke ukimweka thalatha tukuru lazima umpe kitoka nyumba kama kumpongeza, umemfanyisha mhanga mkubwa kumweka eda mwenzi wako. Naam, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo lazima mwanamke anapoolewa na mwenza wake, Mtume anasema utulie kwa mkeo, na Rasulullah alikiwazidi nguvu wake zake wote 9 alokaa nao kwa wakati mmoja. Na wewe inatakiwa iwe hivyo. Sasa leo yametokea matatizo kadha wa kadhaa, na haya yana sababu zake na changamoto yake. Miongoni mwa matatizo yanayosababisha mtu asiwe mzuri katika tendo tukufu, A, inawezekana mwanaume maisha yake alipitisha kujichua, na hapa hadith wala haraj, hakuna mpaka katika maneno haya. Katika wanaume 100 basi mmoja ndo hajajichua. Kujichua kuna hasara 70. A, kwanza kunasababisha umaskini, kwa sababu feeling zako zote huwazi maisha, unawaza yale mambo ya wanawake tu. B, unaichosha sana akili yako kiasi ambacho haiwezi ikawa attentive katika baadhi ya mambo. Tatu, inasababisha maumbile yako kuwa madunchu madogo yakanywea ndani, hata mpaka mtoto wako akakushinda, mpaka unaona aibu mbele ya mtoto wako. Ndio, naam. Lakini che, inaweza ikasababisha mtu kupata udhaifu mkubwa katika tendo, hata ukilifanya lile tendo ukawa unashindwa kupata spams mpaka umalizie na mkono. Ina athari nyingi sana, na watu wengi hupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kujichua. Na leo nikaona nikutengenezeeni dawa matata kwa hayo matatizo yenu, na insha Allah maumbile yataongezeka kwa kadri ya hali, vivyo hivyo haya matatizo yataisha. Kwa hiyo mwanaume alokuwa mzuri katika tendo tukufu la jimai inatakiwa awe kama ifuatavyo. A, yatakikana mwanaume maumbile yake yawe ridhishi, yafike pahala lengwa kiasi ambacho hata mkewe anaweza akaona kero kwa maumbile yale yaliyokuwa makubwa. Mwanaume ambaye ana maumbile madogo, hii ni changamoto sana katika ndoa, hata adabu. Hakuna kitu kinachouma kama unashindwa kumridhisha mke wako. Mke haridhiki kwa hela ulizokuwa nazo, isipokuwa uwe barabara, uwe vizuri, uwe una uwezo wa kustahimili mpaka kumtosheleza yule mke wako mpenzi, na heshima itapatikana. Ndio, na ndugu yangu Muislamu. Sasa basi, mwanaume itakiwa awe na maumbile ya wastani ambayo yatakuwa na ukubwa wa wastani kiasi ambacho akikutana na mwenza wake, pia kabla hakufika kituoni, awe ana uwezo wa kutokushuka kituoni mpaka yule mwenza wake, mke wake, ashuke kituo mara 3 mpaka mara 5, na ana uwezo kwenda mpaka mara 7. Wewe kwa kituo kimoja na kile kituo cha mwisho mkashuka kwa pamoja, alhamdulillah, wewe utakuwa una sifa ya urujula. Ile sifa ya urujula unayo, na hizi ni sifa za Kiislamu. Hata wema waliopita hawakuwa na madhaifu tuliokuwa nayo leo. Wacha kujichua, utaharibikiwa ndugu yangu Muislamu. Lakini vile vile tuwe na tabia ya kula vyakula vya asili vile vile. Dawa ambayo tumeitengeneza tumeigundua katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mara ya mwanzo tuliitoa hii dawa, tukaongezea dawa sopungua 13, na leo tutazitaja mbele yenu. Dawa hii inaitwa Dhuaf aljinsia lirrijal. Kabla sijakuambia material ambayo tumefundishwa na Sayyiduna Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama, kwanza kabisa miongoni mwa matatizo yake inayoyatatua huimarisha misuli ya ume, na hili ni jambo muhimu. Ili imarike misuli ya ume lazima pressure ya damu iwe kasi. Kwa hiyo ile pipe ya go ifungue kisawasawa na ile return vacuum yake ifunge sawasawa. Hii itasababisha kukunjua mishipa ambayo umeimaliza katika masturbation. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Pia huongeza hamu ya tendo. Huwezi kupata hamu ya tendo kama sperms, manii, yani maji gameti ume kama ni chache, huwezi kupata appetite mara kwa mara. Lazima ziwe na tabia ya kuzalishwa kwa wingi. Zikizalishwa kwa wingi kila saa, basi utakuwa reston zile wanaziita zitakuwa zinazalisha kwa wingi sana. Basi zikiwa zinazalisha yale maji ya uzazi kila saa, utakuwa una hamu ya tendo la ndoa. Mwingine maji ya uzazi hana mpaka hutoa moshi, maskini ya Mungu, au hakitoki kitu, au keshamaliza kisha kitembea ndo anaona matone yametoka. Wewe hata kurutubisha yai la mkeo kupata mimba ni kibarua cha hali ya juu, na matezo haya watu yashawakuta kwa wingi. Mwingine hutoa damu. Pili, hutibu mgongo na kiuno.
Pia mgongo na kiuno ni changamoto sana, hasa mtu katika tendo tukufu la ndoa. Lakini pia hutibu ngiri na chango, na ngiri pia husababisha kupoteza appetite ya tendo la ndoa, husafisha mkojo na kuzalisha kwa wingi homoni pamoja na lehemu kwa upande wa pili. Waislamu nisikilizeni vizuri. Dawa hii tayari ishafahamika biidhnillahi taala ulimwengu mzima. Dawa hii inatengenezwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, namba moja, inatengenezwa na haba sauda, na hivi vyote nitavifafanua. Kitu cha kwanza haba sauda. Kitu cha pili khulinjani. Kitu cha tatu mchefuo uchawi. Kitu cha nne karafuu. Kitu cha tano mdalasini. Kitu cha sita iliki. Kitu cha saba pilipili mtama. Kitu cha nane inatengenezwa na ufuta. Kitu cha tisa hutengenezwa na asali. Lakini kitu cha 10 hutengenezwa na unga wa maboga. Kitu cha 11 hutengenezwa na karanga. Na kitu cha 12 hutengenezwa na zanjabila, tangawizi. Sikiliza vitu hivi ambavyo ni 13 sifa yake, ndugu yangu Muislamu. Kwanza kabisa hutengenezwa na haba sauda. Hii haba sauda, qala Rasulullah, haba sauda shifau likulli da'in. Haba soda, punje nyeusi ya Somalia ndo tunaitaka, ni pozo juu ya kila ugonjwa kasoro uzee na umauti. Hii haba soda kwanza inaongeza CD4, na mtu CD4 zikiwa chini hawezi kuwa mzuri katika tendo tukufu la ndoa. Ina maana hata yule mtu ambaye atatumia kwa mwezi mzima haba soda na asali, kama ana HC, maradhi haya ya HIV, insha Allah Mwenyezi Mungu ana asilimia kubwa kumuondoshea maradhi yake, ama CD4 zake zikaja juu kwa hali ya juu kabisa. Haba soda ni hadithi ya Bwana Mtume, tumeiweka ndani katika dawa yetu takatifu. Kiungo chake cha pili dawa hii ni zanjabil, na Mtume kashawahi kusema alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil, jitibieni kwa mambo mawili, asali na tangawizi. Huku mna tangawizi. Tangawizi huwa bakteria, lakini tangawizi husababisha mishipa 180 ya hisia kufanya kazi kwa wakati mmoja, na huongeza vitamini B complex. Kwa hiyo tangawizi yenyewe iko humu, na tangawizi ni jambo moja muhimu sana katika hisia za nguvu za kiume. Jambo la tatu, dawa yenyewe imepikwa na asali. Asali ni mchanganyiko wa dawa zaidi ya milioni, ndugu yangu Muislamu. Asali nayo iko humu, asali ndo mama wa dawa. Kitu cha nne, kuna kitu kinaitwa hurinjani. Hii hurinjani kazi yake kwanza hutibia chest, kifua, na mtu akiwa kifua chake ni kibovu hawezi kuwa mzuri katika tendo, si mwanamke wala mwanaume. Lakini sambamba na hivyo, wallahi alazim, masha Allah, hurinjani ni dawa ya hisia hata ile yenyewe kama ilivyo. Ama kitu cha tano ni karafuu. Karafuu inasababisha kuleta kiwango cha joto linalotakiwa katika mwili, kwa sababu kama kiwango cha joto linalotakiwa kiko chini, pia huwezi kuwa mzuri katika tendo tukufu la ndoa. Lakini pia kuna iliki vile vile. Hii iliki miongoni mwa sifa zake huwa inatibu ile mishipa ya fahamu na inaongeza hisia, na iliki vile vile iko ndani yake. Lakini kuna kitu kinaitwa pilipili manga. Pilipili manga miongoni mwa sifa zake huwa inachangamsha damu, na watu wakiona hii dawa inavyofanya kazi wanajua tunaweka Viagra. Kuna baadhi ya dawa zinaitwa Viagra, ni dawa ambazo zinaamsha sana hisia, ni dawa za kizungu. Billahi alaikum, haiwekwi Viagra, inawekwa pilipili manga. Ile pilipili manga ina tabia ya kuchangamsha damu, na damu ikishaanza kuroteti kwa haraka lazima mtu awe na hisia ya hali ya juu sana. Kikubwa ni kucheza na formula hapa, vijiko kadhaa. Ndio maana hatutaki kuweka kwa wingi pilipili manga, so itamsababisha mtu muda wote atakuwa na matamanio makali, sasa itakuwa too much, sasa sio raha. Tunaweka kwa kiasi ambacho kinachokusudiwa. Kwa hiyo pilipili manga iko kwa ajili ya kuchemsha damu ili ipate mtu kumsababisha muda wote kuhisi vizuri tendo hili tukufu. Pilipili manga sio Viagra Waislamu, hamna chemical, ni vyakula vitupu katika dawa hii. Lakini pia baada ya dawa hiyo, ndugu yangu Muislamu, pia kuna ufuta. Ufuta hata ukitizama katika intaneti ni kitu ambacho inaleta hisia afu inatibu mishipa ya fahamu. Lakini pia kuna dawa inaitwa mchefuo wa uchawi.
Hii mchefuo wa uchawi, ndugu yangu Muislamu, kazi yake mchefuo wa uchawi kwanza inaleta hisia, lakini pia kama kuna matatizo ya kiibilisi, kwa sababu unaweza ukashindwa kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya maibilisi wa mahaba wanakamata ile mishipa yako. Kwa hiyo tumekuwekea mchefuo wa uchawi. Ni dawa ambayo kama kuna sihiri mtu hawezi kumake, mtu awalewa afu anashindwa kufanya lolote, kumbe amefanyiwa mambo ya sihiri. Kwa hiyo ndani yake pia iko mchefuo uchawi ndani ya dawa yetu. Ipo karanga pamoja na mbegu za maboga kwa ajili ya kurutubisha mayai na kupata uzito wa maji ya uzazi. Ina maana yule mtu ambaye maji yake ya uzazi hayako vizuri, basi akitumia mimea miwili hiyo, insha Allah Mungu mtoto atampa kwa haraka na atajihisi mwenye kuenjoy. Kwa kweli ni dawa mzuri, ni dawa ya asali, ni dawa ya asali, ni dawa pale ambapo utakapoifungua matumizi yake ni kijiko kikubwa kile cha chakula kama ilivyo. Unaanza kuinywa asubuhi ukiwa hujala chochote, unachota tu, huchanganyi na chochote, unakula ndugu yangu Muislamu. Mchana tena unakula, usiku tena unakula. Ni dawa baada ya lisali moja unapata lile jibu lake. Tumeweka maksimamo, hii ni dozi kamili, lakini ukichukua nyingi zaidi ni aula, na si kwamba ni dawa ya muda mfupi, ni dawa ya kutibu tatizo hilo biidhnillahi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna mimea 13 kiasi ambayo sikuitaja yote, lakini kila mmea una kazi yake ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ni dawa ambayo imekuja kwa utaalamu, na hizi ni taaluma za ulama ambao wamerithi kutoka kwa Bwana Mtume, na kila dawa yote Bwana Mtume kaizungumzia kwa haki yake. Muamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndio maana sisi tumefanya kwa kuamini hadithi zake, hatimaye tumepata kitu kizuri. Hii dawa hii huwa haitangazwi, inajitangaza yenyewe. Mtu akichukua moja, mara nyingine anatamani kuja kuchukua na nyingine. Kwa hiyo hii dawa miongoni mwa sifa zake ni kuleta uzazi. Miongoni mwa sifa zake dawa hii ni kuleta hamu ya tendo la ndoa. Miongoni mwa sifa zake ni kuongeza uzuri kidogo angalau kwa wastani yale maumbile ambayo yamesinyaa kwa kufanya masturbation na kadhalika. Lakini kuna dawa ya pili ndugu yangu Muislamu, dawa hii inaitwa Inzal. Hii dawa miongoni mwa sifa zake ni kwa ajili ya kuchelewesha tu lile tendo la ndoa. Lile tendo la ndoa hii itakusaidia masha Allah, utakwenda vizuri, utarudia mara kwa mara, utakuwa na nguvu. Lakini hii sio rasmi kwa ajili ya kukuchelewesha, kwa ajili ya kukukawiza tu. Iko dawa hii ambayo haina effect na matumizi yake dawa hii. Hii dawa hii Waislamu, kuna baadhi ya dawa watu wanazifananisha na dawa hii. Hizo dawa kwanza zinachakachuliwa, watu huuziwa tangawizi na mdaula wakaambiwa ni dawa hizi, lakini hizi dawa hizi ni magome kiasi ambayo sisi huwa tunayasaga kwa wingi sana. Sisi dawa hizi tunasaga wenyewe mara nyingi yale magome, ni mara chache tu kuichukua kabla ikiwa haikusagwa, lakini mara nyingi alhamdulillah ni baadhi ya dawa tunazisaga, na ndio maana tunazo kwa wingi sana. Unaona machupa haya mengi, haya machupa haya ni hii dawa hii, ni chupa nyingi sana, ni mifuko tunayo yote imejaa hapa. Ni dawa ambayo tunaisaga wenyewe, ni nyingi sana. Ni nyingi sana, ukiitizama haina idadi. Dawa hii sifa yake ni dawa ambayo masha Allah ina tiba nyingi mwilini, hata mpaka meno inatibu. Lakini hii dawa hii alhamdulillah, sifa yake kubwa ina sifa ya kumkawiza mwanaume akifanya lile tendo, ana uwezo wa kukaa mpaka lisaa, mpaka akahofia. Dawa hii matumizi yake yatakiwa achukue mafuta malaini bwana huyu apake katika kiungo chake cha uzazi, kisha anafungua hii dawa, anafanya hivi tu, kisha hivi. Hichi kilichopatikana hapa, kivumbi kilichobaki kinatosha. Anaweka sehemu ya jando tunaita. Akishaweka sehemu hii katika shingo, anaweza akaweka na kwenye kichwa chake kidogo. Basi akifanya hivyo biidhnillahi alkarim jalla waala, basi inamsababisha akae, inatakiwa akae baada ya lisali moja, kisha ajifute vizuri au anawe vizuri, kisha akaribie lile tendo tukufu. Baada ya kukaribia lile tendo, yeye mwenyewe ataona habari yake, na hii inaweza ikakaa wiki moja ndani ya mwili ama siku tatu. Kwa hiyo ni vyema kila baada ya siku tatu akapaka tena. Miongoni mwa faida zake, kama atapaka mara tatu mpaka mara tano, basi biidhnillah anaweza asirudie tena kupaka. So hii inaingia kwenye mishipa na ile mishipa ikatibiwa, lile tatizo la kuwahi likawa limekwisha tena. Lakini pia tumeitoa kwa mara mbili, tumeitoa mara mbili dawa hii, pia tumeitoa kwa upande huu mwingine.
Upande mwingine ni hiyo hiyo dawa na anakuwa hahitaji, anakuwa hana hamu. Lakini mama huyu zamani hamu alikuwa nayo, lakini hivi sasa hamu imekatika. Unajua kwa sababu gani? Kina mama Mwenyezi Mungu amewajalia wana sehemu 16 ambazo sio pahala pake kuzitaja, ambazo hizo sehemu 16 yatakiwa mwanamama akishikwa sehemu hizo awe anasisimka, na mwanamke akishikwa na ahli yake wa halali akihisi kusisimka asione aibu, bali atambue kusisimka ni neema miongoni mwa neema ya Allah. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake hawasisimki na wanatafuta hali hiyo. Na mwanamke akiwa amepoteza hisia, tiba zake ni nyingi, miongoni mwayo pia kuna khamsu akwab, kuna glasi 5 za hijama, na kuna sehemu maalum akifanyiwa hijama ya sheria, ile cupping sunna, ile chuku ambayo amefanya Bwana Mtume, pia itamsababisha mwanamama akaduwel akawa na hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia njia nyingine ziko dawa. Sababu iliyomsababisha mwanamama, kama zamani alikuwa na hamu na ile hamu ikaondoka, ni makosa katika kujisafisha, kwa sababu mwanamama ana virus katika sehemu ya uke wake. Wale virus virusun, vimelea vile, wale wadudu wanaokaa pale ni kwa ajili ya ulinzi wa mlango wake wa uke. Sasa hao wanalinda, ndio maana akipita sisimizi kule anakufa, ili wasipate kuingia maadui katika mlango wake na upate kuwa salama. Lakini kazi ya pili, wale virus huleta appetite, huleta hamu ya tendo tukufu la ndoa. Sasa mwanamke amekatazwa kujisafisha kwa sabuni ya aina yoyote ile kali, kwa sababu akichukua sabuni yenye chemical anapata kuua wale bakteria, na wale bakteria wakishakufa hapati tena hamu ya tendo la ndoa na ulinzi katika sehemu yake ya uke unaisha. Baada ya jibu lake mwanamke huyu huanza kusema, mimi sina hamu, naweza kukaa hata mwaka mzima. Hili ni tatizo la hali ya juu. Bali kisheria mwanamke ana hamu ya tendo la ndoa 99% na mwanaume ana hamu moja tu katika tendo la ndoa. Hapa nieleweke vizuri. Mwanaume ana hamu zaidi, japo yeye ana 1%, lakini kupata raha mwanamke ana 99% na mwanaume ana moja, na huu ni ukweli usiopingika. Ndio maana lile jambo likifanyika vizuri, utamkuta mwanamke atapiga mayowe, atapiga makelele au atacheka sana, lakini mwanaume atakuwa ni mwenye kuwa na silence. Ni mara chache kama mwanaume atakuwa ni mwenye kupiga makelele, na haya aliyaweka wazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa pengine umeua wale bakteria ikawa sosi, na wakishakufa wale, hatimaye ni mwanamke kuwa mkavu na kupata maumivu ya hali ya juu. Lakini kisheria Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke, ana mishipa mikubwa miwili katika kifua chake, kiasi ambacho ahli yake akishika tu kile kifua chake bila kujalisha amezaa au hajazaa, huteremsha maji na huleta hisia katika uke wake. Lakini mwanamke huyu hata aandaliwe vipi, maji hana. Amepoa kabisa. Hili ni tatizo katika afya yake mwanamke. Au anaweza akawa ametawaliwa na mashetani wa mahaba. Pia akitawaliwa na mashetani wa mahaba hawezi kuwa mzuri katika tendo la ndoa. Huyu naye ni lazima tumsaidie. Kwanza tunamuonya asiwe na tabia kunawa na sabuni, afuate hadithi ya Bwana Mtume. Mtume anasema almau tahur, maji ni masafi na maji yanatosha, ndugu yangu Muislamu. Sasa dawa tulomletea mwanamama iko dawa ambayo hii inaitwa Sihiri wa Shiqi Powder, na tutakueleza mimea ambayo tumeweka na zile faida zake. Hii dawa Sihiri ya Shiqi Powder hufungua na kufunga kwanza hedhi, na tatizo la hedhi kwenda hovyo pia husababisha kupoteza appetite ya tendo tukufu la ndoa kwa upande wa kina mama. Pia hutoa vitu vinavyotembea tumboni, kwa sababu majini leo ndio ugonjwa wa kina mama. Hutoa kitu kama kimekwama kooni, hupunguza zile hasira za mashetani, hufungua uzazi uliofungwa na mashetani, huilinda mimba inayoharibika mara kwa mara, lakini huongeza maradufu sana hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamama. Wapo wengi wameitumia na imewarejesha katika system, wamejisikia vizuri kina mama. Hii dawa hii inachanganywa, miongoni mwa dawa zake kuna mwingajini ndani yake, kuna msaka uchawi ndani yake, kuna mkunazi ndani yake, kuna kivumbasi ndani yake, kuna haba sauda ndani yake, Kuna dawa nyingi ambazo mpaka sanamaki kwa ajili ya kusafisha tumbo iko ndani yake. Ni dawa ambayo miti yake ile ambayo ukiitumia haikuachi salama kiasi ambacho kama mwili hausisimki baada ya kuitumia, kwa sababu unakuwa katika hali nzuri. Hii ni dawa iko mara mbili. Kama una maradhi ya kifedhuli ya kishetani inapambana nayo, na tumeweka sana dawa hizo kwa sababu kina mama wengi hisia zao ziko kama ifuatavyo. Akiwa mbali na mume wake hupata hamu hasa ya tendo la ndoa, lakini akiwa karibu na mume wake ile hamu hutoweka na hupata maumivu, lakini zamani haikuwa hivyo. Huyo ni shetani. Basi tumeitengeneza mfumo huo. Lakini mwingine hana hiyo hali, ila tu ile hamu haiko, basi pia dawa hii inamfaa. Ni dawa madhubuti sana, ukiitumia we mwenyewe utahitaji tena na tena, na hii ni dozi yako kamili. Kwa hiyo pia uzazi unakusumbua, tumetengeneza dawa hizi si kwa ajili ya starehe tu, hii tumeweka kwa ajili ya starehe, kwa ajili ya kina baba na uzazi pia, kwa sababu kuna kina baba yale maji yao ya uzazi hayachupi, na Allah asema tumemuumba mwanadamu, khuliqa mimma dafiqa yakhruju min baini sulbi wataraib, maji yenye kugonga kwa nguvu. Kwa hiyo maji lazima yachupe. Mwingine hayachupi maji yake mpaka yakapandikizwe, na penginepo yakapandikizwa yasiokuwa yake ya mume mwingine, hiyo itakuwa shabihu lizana. Sasa kutokamana na hali hiyo, tumekuwekea kwanza maji yanachupa na yanalikomaza lile yai, kwa sababu dawa hii imekaa mfumo wa lishe kamili. Lakini hii nayo pia kwa ajili ya kustarehesha, lakini pia na kuleta na uzazi. Kuna kina mama mimba zao hazikomai, hawajapata hapo kuzaa. Insha Allah itakuweka vizuri mfumo wako na utajihisi mwenye appetite katika tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa ni vizuri mwana baba ukanunua hii dawa kwa ajili yako na hii kwa ajili ya kukuchelewesha, ambayo hapo hapo ukachukua na ya mke wako, ili nyote mkakaa katika level moja. Hizi dawa hizi ziko mbele yenu, mara kadhaa zimeonyeshwa, zinarudiwa tena, lengo kila mmoja apate kuzisikia na amsambazie na mwenzi wake, na ni dawa za kweli, ni mzuri. Na popote ulipo duniani inshallah, uwe Europe, uwe America, uwe UK, uwe USA, uwe Saudi Arabia, uwe Oman, uwe Yaman, inshallah. Sisi tupo Tanzania, Dar es Salaam, sehemu ya Kiwalani. Masjidi Mtoro ni studio tu, lakini sisi hasa tupo Kiwalani kwa Shekhe ndugu yenu Othman Michael. Basi hizi dawa popote utakapozihitaji insha Allah utaletewa, lakini utagharamika mwenyewe gharama ya usafiri. Kwa hiyo kama utahitaji kutumiwa nje, insha Allah ndani ya siku 3 popote ulipo dawa zitakufikia. Ukiwa ndani ya Tanzania mikoani, usiwe tabu, utapiga simu ambazo unaziona mbele ambazo zinapita. Hizo namba ni za kwangu mwenyewe binafsi. Piga simu hiyo, usikate tamaa ukawa hujapokelewa mara ya kwanza, piga tena mara nyingine na piga tena mara nyingine. Pale utakapopokelewa basi alhamdulillah, ni vizuri sana ukaeleza shida yako kwa yoyote ambaye atakupokelea hii simu, kisha utatuma gharama zako utakazotajiwa. Kisha baada ya hapo insha Allah utatumiwa hii dawa, alafu ukiitumia na sisi utuombe dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi aendelee kutupa uwezo wa kuzidi kutoa matirio haya na mengine. Lakini sambamba na hivyo, dawa zetu si hizi tu, ni nyingi sana ambazo zote kuna dawa za Kiswahili na kuna dawa za Sunna. Dawa zetu sisi mara nyingi ni dawa za Sunna. Tunazo dawa za mioyo, za UTI, tunazo dawa za vidonda vya tumbo barabara, tunazo dawa ajib kwa ajili ya kuchua, tunazo dawa za kila sampuli, hadith wala haraj, za bawasiri, maradhi ya homa ya kila aina, na zote alhamdulillah zinafanya vizuri kabisa. Sambamba na hilo, ndugu yangu Muislam, fuatilia channel yetu mpya ambayo tumeifungua, nayo inaitwa Othman Michael Online TV. Subscribe pale, halafu soma ujumbe na utapata kupata vipindi vyetu vya kufululiza. Lakini vile vile ushauri tunatoa na elimu ya tiba pia tunatoa na hijama tunafanya, lakini pia vile vile na visomo vya ruqya ash-shar'iyya, mtu kupona kwa dakika 45, na ile halina mjadala. Na siku ya pili ni kwa ajili ya kinga. Karibu sana Tanzania, karibu sana sehemu ya Kiwalani, karibu sana mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu yenu akhikum fillah, uhibbukum fillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.